Wiki jana hatukukuwa kanisani, tulikuwa tumeenda Moroto, lakini zaburi ambayo tulisomewa ni Zaburi ya 115. Zaburi ya 115. Zaburi ya 115 ni zaburi ambaye wana wa Israeli walisema baada ya kupitia changamoto na watu wakawadharau, watu wakawachukia. Lakini hii zaburi inatufunza kitu kimoja: ni nani ninamheshimu maishani? Sisi sote tumepitia mambo mengi mwaka huu. Tumebarikiwa na mazao, tumebarikiwa na watoto, hata pia tumepata baraka ya afya njema. Je, utamheshimu nani? Kwa hii dunia watu wengi wanaheshimu wanadamu. Ukiheshimu mwanadamu anaweza kukugeuka. Ukiheshimu pesa, saa zingine pesa haiko. Daudi ama mwandishi wa Zaburi anatukumbusha tumheshimu Mungu. Kwa nini tunamheshimu Mungu? Kwa sababu tatu. Jambo la kwanza, vile alivyo. Kwanza ni Mungu wa huruma. Yeye anatusamehe dhambi kila siku. Mimi namheshimu Bwana kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma. Kila wakati nikiishi na kutembea ni kwa sababu ya huruma zake Mwenyezi Mungu. Nikitenda chochote ni kwa sababu ya huruma zake Mwenyezi Mungu. Hata kupata hii baraka ni kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili, mimi namheshimu Bwana ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Wanadamu wengi sio waaminifu, lakini Mungu wetu yeye ni mwaminifu. Hawezi kutuacha wakati wa shida na wakati wa raha, wakati tunapungukiwa na wakati tumejazwa. Yeye ni mwaminifu, hawezi kutuacha. Kitu cha tatu, mimi namheshimu Bwana ni kwa sababu ya vile yeye alivyo. Yeye ni mwenye nguvu na utawala na enzi, na anafanya vile apendavyo. Yeye ana mamlaka ya kila kitu. Tukiwa wagonjwa, yeye ni mponyaji. Tukisumbuka, anatufungulia njia. Mimi namheshimu Bwana kwanza kwa vile alivyo. Pili, kwa sababu ya nguvu zake, anaweza kutenda chochote. Nikimuomba ananifungulia njia. Mungu aliyefungua bahari ya Shamu, anaomba atufungulie milango kwa kila kitu ambacho tunafanya. Atubariki katika biashara na kwa shughuli zote ambazo tunafanya. Jambo la mwisho, na mheshimu Bwana ni kwa sababu yeye anakutana na mahitaji yetu siku zote. Mungu wa amani awabariki. Kila siku tumheshimu Bwana, na tukimheshimu Bwana kuna baraka. Yeye vile alivyo na vile ambavyo anavyotenda na vile ambavyo atatutendea. Yeye ameahidi ya kwamba atatubariki. Alitubariki, atatubariki na ataendelea kutubariki. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, sikia maombi yetu. Bariki mzee wa nyumba hii, bariki pia na mama, kumbuka na watoto, hata Baba Mwenyezi, kumbuka pia na wajukuu. Tunaombea baraka, tunaombea amani, na kutana na mahitaji yao. Baba mwema, uwasaidie na kuongoza kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.